Kwa maana Alikiba hakuamini kwanza uwezo wako au alitaka wewe
Kitambo mimi nashughulika na mziki, yeye anashughulika na mziki, no one anajua yani kwamba yeye mwanamuziki, mimi sijui. Mimi pia mwanamuziki, yeye ajui. Yaani tumekuja tu baba bwana mbona mwenyewe nafanya yeye hivyo. Tena akapata bahati yeye akaanza kutoka yeye. Alipopata tena nafasi ya kusafiri akarudi akanikuta mimi na hit Tanzania. So
Najaribu kuimagine ilikuwaje brother anarudi akuta kijana wake una hit na
yeye alikuta huyo Sodem na akauliza nyumba nani, namwambia yangu, naenda YouTube kaniangalia, amini. Alivyoenda kanikuta mimi. So kuanzia hapo ndo akaamini kwamba kweli yes, huyu yuko serious anafanya kazi, ndio tukaendelea kufanya kazi.
Eh bana, tupo Gairo na wakati huu ni muda wa sound check, lakini pia mmoja wa wasanii ambaye atakiwasha kwenye jukwaa hili la Gairo Festival ni our big brother Abdu Kiba. Kama ambavyo unaweza kumtazama, yuko hapa kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho ataenda kukifanya. My brother, unaweza kusogea kidogo? Yes, mambo vipi mzee?
Poa poa, mambo vipi?
Shwari.
Kheri.
Tupo hapa kwa ajili ya Mafeeling, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya Gairo Festival. Hii inaweza kuwa ni mara ya kwanza au ya pili kwa producer kuandaa jambo kama hili. Tumeona, tumeshazoea wasanii wakiandaa matamasha kama haya. Ningependa nisikie neno lolote kutoka kwako kuhusiana na hiki ambacho Mafeeling yamekiandaa.
Tukimwacha Mafeeling, kuna producer Istukizi kashae kufanyaga Dar es Salaam Kidimbwi. So yeah, nadhani pia kwake imekuwa ni nzuri kuileta nyumbani homecoming. Amekuja na kitu kizuri ambacho amekuja kuwafurahisha wakazi ambao anahisi kitovu chake ndo kilipotokea. That's why tumeshindwa kugoma kwa sababu ni producer wetu, tunafanya naye kazi sio moja nyingi. Kwa imebidi tuwepo na sisi tu watu wa huku Gairo. Kwa alichokifanya ni better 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 more than better, kwa sababu ni lazima bwana upakumbuke nyumbani, utafanya kila kitu, home ni home. So kwake mitano tena 10, 15 aendelee kufanya hivi hivi.
Wakati jana tupo kwenye after party, jina lako lilikuwa linatajwa sana na baadhi ya mashabiki wa pale, wakawa wanatoa simu, wanapiga picha, wanaotea Abdu Kiba yule pale, Abdu Kiba. Ikaonyesha kuwa Abdu Kiba kumbe huko ana kijiji chake na vitu kama hivyo. Ulishakuja ndugu yangu, labda ukaondoka na kijiji chako na ndio maana labda wanakufahamu zaidi.
Hapana, mimi Gairo ndo leo mara ya kwanza na nadhani itakuwa nzuri sana kwa sababu pia nimeenjoy kujikuta niko Gairo. Wanachokitaka pia mafanzi nitawapa kwa sababu najua wananihitaji na mimi pia nawahitaji.
List ya wasanii ni ndefu sana. Kuna pressure yote ambayo unaipata labda kusema kuna msanii fulani, kwa sababu wasanii kuna ile kushindana fulani hivi bwana, nitamfunika fulani fulani fulani. Kuna yote ambayo labda unamhofia?
Mimi naamini kazi yangu, sihofii kuhusu mtu. Kazi yangu ndo inazungumza, na nilipotokea na mpaka nilipofika sijawahi kuwaza na wala siwezi kuwaza. Naamini kile ninachokifanya. Yeah.
Sawa. Kuna mtu cameraman anauliza hapa hivi, Abdu Kiba ameteseka kweli kwenye mziki? Kwa sababu labda na mimi labda ameuliza swali hilo kwa sababu labda brother na nini zile connection. Hivi umeteseka kweli kwenye mziki ndugu?
Kinoma noma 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 noma.
Share na sisi experience ilikuwaje?
Yaani cha kwanza unachotakiwa kujua, mimi nimetoboa mimi mwenyewe. Kutoboa kwangu mimi mwenyewe, hiyo hustling siwezi kuizungumzia kwa sababu ilikuwa ni kubwa sana. Mambo ya kutembea kwa miguu, kula, yani kushinda umekula chips kavu mpaka jioni umeshinda studio. Hizo ni mambo ambazo tushazipitia. Na nilikuwepo kwenye hustling mimi mwenyewe. Hakuhusika mzee wala yoyote. Mimi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hustling nimepitia hard time mpaka kufika hapa alhamdulillah. Alipokuja kugundua kwamba kuna uwepo wangu upo, ndipo naye alipotia mkono wake kukaja nguvu, lakini kwenye kuhangaika kupenetrate nimehangaika mimi mwenyewe.
Kwa maana Alikiba hakuamini kwanza uwezo wako au alitaka wewe
Kitambo mimi nashughulika na mziki, yeye anashughulika na mziki, no one anajua yani kwamba yeye mwanamuziki, mimi sijui. Mimi pia mwanamuziki, yeye ajui. Yaani tumekuja tu baba bwana mbona mwenyewe nafanya yeye hivyo. Tena akapata bahati yeye akaanza kutoka yeye. Alipopata tena nafasi ya kusafiri akarudi akanikuta mimi na hit Tanzania. So
Najaribu kuimagine ilikuwaje brother anarudi akuta kijana wake una hit na
yeye alikuta huyo Sodem na akauliza nyumba nani, namwambia yangu, naenda YouTube kaniangalia, amini. Alivyoenda kanikuta mimi. So kuanzia hapo ndo akaamini kwamba kweli yes, huyu yuko serious anafanya kazi, ndio tukaendelea kufanya kazi.
Sawa.
Nikisema nikitaja wasanii ambao wanafanya vizuri, ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini pia nikirudi kwenye nilikuwa naongea na Ketuga pale, aina ya utoaji wenu wa ngoma ni wa kutulia sana, unatoa ngoma una relax, unakuja tena unatoa baadaye. Kwa nini inakuwa hivyo?
Nadhani ni mipango tu, mipango. Kila kitu kinakuwa kina sababu, hakuna kitu kinachofanyika tu bila sababu. Kwa hiyo nadhani ni mipango tu, lakini inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hii 25 itakuwa ya matunda na itakuwa ya mazao mengi na different kubwa revolution. So we stay tuned kutegemea kuna mambo yanakuja.
Wewe na Nasibu ni watani sana na Diamond na wamekuwa mkitaniana, ni washikaji na vitu kama hivyo. Naona sasa hivi mtandaoni wanamtania sana kuwa mwamba, hata we Chibu na wewe unashindwa kulipa kodi na vitu kama hivyo. Ilishatokea naye labda Diamond na nini akakuomba kitu fulani ukakataa, though unajua una uwezo wa kutoa hicho kitu kumsaidia.
Inatokea, unajua kuna wakati sio kwamba unakuwa huna pesa, pesa unayo, ila haupo tayari kwa yale matumizi ambayo yanaingia kwa huo muda, kwa sababu maisha ni changamoto na so mtu anaweza akahitaji muda huo na wewe huo muda pesa unayo, lakini na matumizi mengine ya ndio kwa ukisema staki au nitakupa, mtu anaeka akili yake kwengine au anawaza yeye mapokezi aliyopokea jibu ulompa kwenye hali nyingine.
Okay. Sawa. Mbosso ametoka Wasafi. Wewe naamini ni mshikaji wako pia na naamini mimi natamani kuona sana ngoma yenu ukiwa na Mbosso na vitu kama hivyo. Lakini pia juzi kati hapa alitoka hospitali, alifanyiwa operation ya moyo. Alizungumza na kusema ilikuwa ni tatizo la umeme na vitu kama hivyo. Ulipata na wakati labda kuzungumza naye na nini?
Ya, nilimpigia simu nikampa pole kwa sababu maradhi ni moja sehemu ya maisha, hakuna ambaye anaweza kuyakataa. Ikifikia wakati yamekukumba ni jukumu la kila mmoja, ila nilimpigia simu nikampa pole, tukazungumza mawili matatu, na tuna tabia ya kuzungumza sana, ila juu ya hili pia nilifanya kumpigia simu na kumpa pole.
Hili la kutoka Wasafi, wewe ni mshikaji, kuna watu kadhaa wakawa wanasema watu hawajui ugumu ambao wasanii wanaupata wale ambao hawapo chini ya record labels, na wengine wakawa wanamshauri kwa usitoke Wasafi, is too early na vitu kama hivyo. Kwako kama msanii mwenzake, lakini pia upo chini ya record label na unajua faida lakini pia na hasara za kuwa ndani ya record label. Swali langu ni kwako, urahisi uko wapi kwa msanii ambaye yupo kwenye record label lakini pia na ugumu wa huyu ambaye yupo nje ya record label?
Kinachotokea kwenye hayo mambo mawili, aliokuwepo nje na aliokuwepo ndani, ni tunarudi pale pale, process ambazo utazokuwa unazitaka ufanyiwe au process ambazo utakuwa unazitaka uzifanye. Ndani panaweza pakawa patamu, lakini process zikawa zinazingua. Nje panaweza pakawa patamu, lakini process zikawa zinazingua. Kwa yote kwa yote ni kuomba Mwenyezi Mungu tu akujalie bahati, kila unalolihitaji liwe.
Sawa. Mwaka 2025 hapa, ningependa ongea na mashabiki zako, nini wategemee kutoka kwako? Okay, sawa.
Wimbo
Moja mpaka sasa hivi kama huu mwaka hauna.
mwaka jana sijatoa nyimbo,
Ilikuwa ni collab na nani na Yami kama sikosei.
nilitoa muda pia ambao nimeimba na Ali na Vanilla. Yeah. Neno moja kwa mafans wangu, nawapenda na wakubali na najali mchango wao kwangu. 2025 wategemee mazuri kutoka kwangu. Guys, stay tuned for me. I'm coming.